Nikianza kabisa na mabadiliko ya tabia ya nchi. Haya tunaona ni mabadiliko hasi ambayo yanatokana na uharibifu wa mazingira, ikiwemo mabadiliko hasi yenyewe ya misimu tunazungumzia, ikiwemo uhaba wa mvua.
Mengi kijana mwenzangu nadhani alishasema, na lengo kubwa sisi leo tunamwangalia mwanamke. Kwa nini awe mwanamke? Kwa sababu mwanamke ndio amekuwa mhanga mkubwa sana wa majanga pindi mabadiliko ya tabia ya nchi yanapokuwa yametokea.
Kutafuta maji kule, kama ni mtoni, kisima kimekauka, anaenda mji na mji kutafuta maji, akirudi nyumbani, mume ulikuwa wapi?
Mimi napenda tu kushauri kutokana labda na janga hilo la kukosa mvua kwa muda mrefu, inabidi wananchi tujiwekee utaratibu wa kupanda miti, na unavyokata mti unapanda mti, kwa sababu mti unasaidia kuweza kuwa kama chanzo cha mvua. Pia tusichafue vyanzo vya maji, inaweza ikatusaidia pia. Hiyo ikitokea hivyo tunaweza tukaisaidia jamii nzima.
Kwa mfano upande wa mifugo tunaweza tukasema kuna sheria zipo. Kwa mfano kuchunga kwenye ndani ya mita 60 kutoka kwenye vyanzo vya maji, yao ni makosa. Kwa hiyo tukiweza kusimamia sheria vizuri, hiyo inaweza ikawa njia mojawapo ya kuweza kupambana na majanga hayo yanayojitokeza ya ukame. Kwa mfano kuna wakulima kwa mfano kama wakwetu huku wana tabia ya kulima kile kilimo cha kuhamahama, wanaita shifting cultivation. Kwa hiyo unakuta yani wana open mashamba kila siku, mashamba mapya. Kwa hiyo njia mojawapo ni kuweza kuwafundisha hizo njia, hizo mbinu bora za kilimo ili waweze kulima eneo dogo lakini waweze kuzalisha sana, watumie mbegu bora, wapande kwa wakati, ikiwezekana pia wapalilie kwa wakati.
Unapoangalia hivi vitu vyote kwamba kwa nini vinafanyika, yani sehemu kubwa inabidi upande wa serikali, yani tufanye kazi ya kuhamasisha watu, na pia tunapohamasisha tujue ni kwa nini wanafanya hivyo, tuweze kupunguza nini, yani shida ambazo zinasababisha hao watu, kwa sababu watu wanapohamia haramu anafika juu tamaduni wa sehemu, akiingia anaanza taratibu tu, yeye anafika anachukua eneo, anaanza kufyeka, kama ni wanyama wanakimbia. Tulikuwa na kitalu cha uwindaji hapo, watu wameingia mpaka kwenye eneo la wanyamapori. Bado shida ipo mpaka leo. Yaani watu wanaingia wanataka wakimbize kitalu kizima wanyama waondoke ili wao wafanye shughuli zao za nini? Za kilimo. Sasa ukisharuhusu pale, ina maana wale wanyama wanapokuwepo pale wanaweka ekolojia kuwa nzuri, lakini wakishakimbia wote, ina maana ule mto pia hata ule mto wenyewe tayari utapata kwamba matumizi yake watu wanalazimisha kuharibu hata thamani ya huo mto. Sasa mimi nimeshukuru sana kwanza kwa mimi watu ambao wanakuja kwa ajili ya masuala ya utunzaji wa mazingira, huwa naona ni mojawapo ya mambo mazuri sana. Kwa sababu madiwani huwa madiwani mpaka wanaomba semina ya masuala ya mazingira. Na mimi nikawa nasema kwamba tutoe wito kupitia kikao hiki, kama mtaweza kupata mfadhili, ilikuwa ni bora kuja kuelimisha baraza la madiwani kwenye masuala ya utunzaji wa mazingira, kwa sababu ukielimisha diwani, diwani ni mwakilishi wa eneo. Kata moja ni vijiji viwili, vitatu, vinne hadi vitano. Sasa diwani anapokuja hapa, yeye ndiye anakuwa champion kwenye eneo lake kule, kwenda kufanya nini? Kuelimisha jamii yake kwamba jamani, ukataji wa miti ovyo sasa hivi hapana. Serikali inataka uwe na kibali, uchomaji wa mikaa sasa hivi gesi, serikali inapambana kupunguza bei, tutumie hiki, tutumie hiki.
Kwa majina naitwa Rachel Belias, ni Livelihood Manager kutoka katika shirika la DRS Tanzania. Kwa siku ya leo shirika la DRS Tanzania likishirikiana na shirika la Action Aid Tanzania tumefanya kikao hapa halmashauri ya mji wa Kasulu, ikiwa ni moja ya vikao ambavyo tunafanya, ikiwa ni moja ya kampeni kwanza ya kuonesha jinsi gani mabadiliko ya tabia ya nchi yameweza kuiathiri Kasulu, lakini pia kutambua ni kwa namna gani serikali inaweza kuweka njia ambazo zitasaidia hasa kwa mtoto wa kike kupambana na athari au madhara na maafa yatokanayo na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Lakini kikubwa zaidi ninachokiona hapa, mabadiliko ya tabia nchi yanasababishwa na sisi wanajamii, na hii ni hali nzima ya uchomaji wa misitu, lakini pia idadi kubwa ya mifugo ambayo tunaifuga katika jamii yetu.
Kwa hiyo hii imepelekea mabadiliko ya tabia nchi. Ndio maana tunaona vyanzo vya mito vimekuwa ambavyo vinahudumia jamii kuwa ndio sehemu kubwa ambayo inaathirika katika hali nzima ya tabia nchi ambayo inasababishwa na sisi wenyewe wanajamii. Lakini nini kifanyike katika hili? Tumekuwa na mikakati mbalimbali ambayo tumeainisha kupitia mafunzo yetu kwamba ipo haja sasa ya jamii kama jamii kubadilika na kuchukua hatua na kuacha tabia ya mazoea ya kwamba bila kukata misitu hatuwezi kuishi. Hapana, tunaweza kuendelea kuiboresha misitu yetu kwa namna moja au nyingine ili iweze kuwa ni chanzo cha kutufanya sisi tuishi katika maisha salama. Takwimu zinaonyesha kwamba takriban watu karibu 12,000 hufariki dunia kila mwaka kutokana na hali katika nchi yetu ya Tanzania kulingana na hali ya uharibifu wa mazingira, na wahanga wakuu ni wanawake. Kwa hiyo tukibadilika katika suala zima la utunzaji wa mazingira, ina maana kwamba tutaokoa jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hivyo elimu inapaswa kutolewa, na tumepata maelekezo katika mafunzo yetu kwamba kupitia elimu inayotolewa, lakini pia elimu hii itolewe kwenye jamii kuanzia level ya kijiji, kata na kitongoji, kwamba elimu hii inapotolewa kwa namna moja au nyingine itaweza kufanikisha swala zima la utunzaji wa mazingira ili jamii iweze kuishi katika maisha salama.